Kwanza nakiri kupokea kinyago cha masikitiko kama ambavyo mkoa kimenikabidhi. Ni kinyago cha masikitiko kwa sababu halmashauri ya Nanyumbu imekuwa ya mwisho katika halmashauri za mkoa wa Mtwara. Lakini pia sisi kama watu wa Nanyumbu tumelipokea kwa masikitiko, lakini pia tumechukua kama changamoto na itakuwa ni ushahidi kwa wananchi wa Nanyumbu kwamba tumekuwa wa mwisho. Tumewahi kuwa wa mwisho tukawaambia, lakini awamu hii tumepewa na zawadi ya kuwa watu wa mwisho. Kwa hiyo pia itakuwa ushahidi kwa wananchi wa Nanyumbu kufahamu kwamba bado hatufanyi vizuri kwenye elimu. Kwa hiyo sisi kwetu tunachukua kama changamoto ambayo itaenda kutusaidia kujipanga vizuri namna ambavyo itatufanya tuwe wa kwanza, wa pili. Inawezekana kwa sababu watu ni wale wale. Kwa hiyo sisi tunachukua kama changamoto na mimi nimeipokea vizuri na tutaifanyia kazi kuhakikisha kwamba mwakani hatupati kinyago kama hiki tena kwa wilaya ya Nanyumbu.
Kwa sababu ni mila na desturi kwamba ni mila na desturi ambazo zimeanzishwa ya kwamba inapotokea yule ambaye anaonekana kidogo amekuwa mwishoni, itabidi apewe kama catalyst ya kumfanya aweze kufikiria. Basi tumepokea kinyago hicho, na ni ishara ya kuendelea kutukumbusha tuzidi kuweka mkazo kwenye kuhakikisha kwamba tuna improve na hatimaye siku moja kile kinyago tutamkabidhi mtu mwingine. Tunaamini kwamba pengine labda mwakani 2019 tunaweza tukajikuta pengine akabidhiwa mtu mwingine, ila kwa kweli tunafanya kazi kuhakikisha ya kwamba na sisi tunampata mrithi wetu.
Lakini jambo la kipekee ambalo kwa sisi kama Nanyumbu katika kila mashindano lazima kuna mtu wa mwisho, lakini ni jambo la heri kwa maana kwamba tumekuwa tuna improve kila mwaka, tumekuwa tunapanda, kwa maana tulianza na asilimia 31 ndio tuliipokea sisi kama viongozi, tukapambana mwaka jana tukawa na asilimia 52, lakini mwaka huu tumefika asilimia 72, ambao kwa mwaka jana ndio ulikuwa mtu aliongoza kimkoa wa Mtwara alikuwa na asilimia 72. Maana yake tumemfikia, yeye amesonga zaidi mbele. Tafsiri yake ni kwamba wakati tunapanga mikakati ya kusogea mbele, wenzetu waliandaa na wenyewe mikakati ya kusogea mbele zaidi. Lakini good enough ni kwamba sisi kama Nanyumbu tumeendelea kujipanga, na kama mlivyoona mkoa wa Mtwara umekuwa wa 8, lakini kuwa wa 8 tafsiri yake ni kwamba Nanyumbu imesaidia kuisogeza mkoa wa Mtwara, kwa sababu wastani unapatikana kwa wa mwisho mpaka wa kwanza na wa mwisho, ukitoa ukijumlisha ukigawanya unaopata wastani.
Mazingira ya Nanyumbu kuwa wa mwisho kuna sababu nyingi. Kwanza, tuna upungufu mkubwa wa watumishi kwenye mkoa wa Mtwara, na sisi tunaongoza. Hiyo pia ni sababu mojawapo inayosababisha sisi tuwe wa mwisho. Lakini pia kuna mambo ya kimsingi, wazazi pia hatupo makini kwenye usimamizi wa elimu. Kuna mapungufu ambayo yapo yamejitokeza, na tumewahi mara kadhaa kuwaambia wananchi kwamba kuna maeneo hatufanyi vizuri, hasa namna ya usimamizi wa watoto wetu wanapokuwa shuleni. Lishe pia haijakaa vizuri, lakini watoto pia mapenzi ya elimu si makubwa sana. Kwa hiyo haya ni miongoni mwa maeneo ambayo hatufanyi vizuri kwa Nanyumbu.
Seme tu kwanza jambo moja. La kwanza, si kweli kwamba hatupigi hatua kwenye sekta ya elimu. Ukiangalia matokeo ya elimu ya msingi ya mwaka jana 2017, wilaya yetu ilikuwa ina ufaulu wa asilimia kama 51, na tumetoka asilimia 51 tukaenda mpaka asilimia 72, 73 mwaka 2018. Kwa hiyo hatujarudi nyuma, tunazidi kwenda mbele, na hasa ukiangalia kwamba historia ya wilaya ya Nanyumbu kidogo ni eneo ambalo lilikuwa liko nyuma. Kwa hiyo kuna hatua tunasogea. Kwa hiyo ongezeko la ufaulu kwa asilimia 20 sio haba katika kuja kupima mafanikio na maendeleo katika sekta ya elimu. Lakini ukweli unabaki pale pale. Licha ya kwamba tumepiga hatua, tumeongeza ufaulu kwa wastani wa asilimia 20 mbele zaidi, bado tumeendelea kuwa wa mwisho katika mkoa wa Mtwara ukilinganisha na halmashauri nyingine.
Kwa hiyo mkakati wa kwanza sisi kwetu kule ni usimamizi, kwa sababu tafiti ishe kufanyika ikaonekana mahudhurio ya walimu ni karibu asilimia 74. Kwa hiyo asilimia 26 ya walimu wahudhuria. La kwanza tutaenda kusimamia hilo. Lakini jambo la pili na msingi ni kushirikisha jamii, kwa sababu wale watoto ni watoto wetu sisi kwa ujumla wetu. Na mkoa wa Mtwara kwa ujumla umekuwa na changamoto katika swala la usimamizi wa elimu, hasa kwa upande wa wazazi. Na kuna baadhi ya maeneo ilikuwa inajitokeza mpaka wazazi wanataka watoto wafeli, wanaenda kabisa kufaulu mtihani wa darasa la saba, lakini tumelikemea na inaenda vizuri. Lakini kubwa zaidi ni ushirikishano wa pamoja, lakini na kutoa chakula mashuleni kuongezea nguvu watoto waweze kusoma. Lakini hata hivyo hizo asilimia tulizozipata kubwa zaidi zimeweza kutusaidia kutokana na makambi ya darasa la saba katika kila kata walikuwa wanafanya kambi katika kuanzia mwezi wa 4. Na mwaka huu tumeshaanza, kwa maana darasa la sita wote walipata kipindi cha likizo, hatukuwasimamisha, wameendelea kujiandaa kwa ajili ya mtihani wa mwakani. Kwa maana maandalizi ya mwakani tumeshaanza tayari. Lakini tumechukua hatua kwa baadhi ya walimu Ambayo shule ambayo ilionekana kabisa ripoti ya mdhibiti wa ubora wa elimu alikuwa inaonyesha kwamba kuna usimamizi dhaifu katika baadhi ya maeneo, ikiwepo ni pamoja na uandaji wa maandalio ya masomo. Kwa hiyo tuchukua hatua na Mheshimiwa mkuu wangu wa wilaya Mheshimiwa Moses Joseph Machali alichukua hatua kwa baadhi ya wale walimu kuvuliwa vyeo mapema kabisa kabla hata ya matokeo ya darasa la saba.
Tuna jukumu la kuhakikisha kwamba cheni yote inayohusika na usimamizi wa elimu ifanye kazi vizuri. Kwanza kuna jukumu la wazazi, kuna jukumu la watoto wenyewe na jukumu la watendaji kama walimu na si viongozi. Kwa hiyo kila mtu acheze kwenye nafasi yake. Mimi kama kiongozi, kama mbunge wa jimbo, kazi yangu kubwa ni kuhamasisha wananchi na kuwaeleza maeneo ambayo tuna mapungufu nayo. Hiyo kazi nimeifanya sana na nitaendelea kuifanya. Lakini lipo eneo ambalo la wazazi, hili ndio eneo gumu ambalo kwangu mimi naliona ni gumu sana. Kwa sababu walimu ukiwachukulia hatua na kuja juu kidogo wanakuwa makini kurudi kwenye cheni. Lakini wazazi kutosimamia watoto wao, utakuta mtoto anaweza kwenda kucheza usiku mpaka saa 5 usiku. Hiyo swala Nanyumbu lipo na tumelikemea na naomba tuliache. Hilo Nanyumbu lipo kabisa. Watoto wanakwenda kucheza usiku baada ya chakula cha jioni, mtoto anaenda kutembea. Sasa haiwezekani mtoto acheze mpaka saa 8 ya usiku tukategemea kesho atasimama vizuri kwenye kusikiza masomo darasani. Lakini pia kuna changamoto ya lishe. Mtoto anaenda shuleni akiwa hajanywa chai, hajanywa uji, na mwingine anakaa mbali na shule, kwa hiyo hata mchana harudi. Pia huwezi kutegemea mtoto huyu atafanya vizuri. Kwa hiyo yale yote ambayo tunaona ni mapungufu tunayaainisha na tunaanza kuyafanyia kazi.
Sasa kama serikali tumeanza kuchukua hatua, tunajenga madarasa, sehemu nyingine tunajenga nyumba za walimu na kuweza tumefanya mawasiliano pia na TAMISEMI kuweza kuangalia namna gani wanaweza wakatuongezea walimu ili kuweza kupunguza tatizo la walimu, kwa sababu najua bila kuwa na walimu wa hakika hatuwezi tukaweza kufanikiwa vizuri zaidi. Lakini jambo la pili katika hilo, mwaka jana mwaka huu idara ya mdhibiti ubora wa elimu ilifanya ukaguzi. Wamefanya ukaguzi katika shule almost 41% kwenye shule zetu mbalimbali za msingi. Katika shule ambazo tumebaini ya kwamba walimu wamekuwa wanafundisha bila kuandaa na utoro utoro, tumefanya demotion kwa baadhi ya walimu wakuu wasiopungua 17 kama mkakati wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na walimu wakuu ambao wanazitambua nafasi zao na wanazitendea haki, kuhakikisha wanakaa vizuri na walimu wao, wanawahamasisha walimu wao, kuhakikisha wanapenda kuifanya kazi yao vile ambavyo inawapaswa kuweza kuifanya. Lengo ni kuhakikisha kwamba wanaweza kutoa taaluma safi kwa wanafunzi na wanafunzi waweze kuelewa. Matokeo yake tunaweza tukajikuta kwamba tunapiga hatua. Lakini jingine, mkakati wetu ni kwamba ni kuendelea kuwatia moyo walimu pamoja na wazazi kupenda kuhamasisha watoto wao ili waweze kusoma, kukazania masomo ili kuhakikisha kwamba kwenye nyakati za mitihani mbalimbali kuanzia kwenye moko ukija na mitihani ya mwisho wafanye vizuri, na sio kwa elimu ya msingi tu peke yake. Hii ni pamoja na elimu ya sekondari.
Na lengo la kinyago, kwanza kinyago chenyewe kilivyo kimehuzunika, lakini kiwakumbushe wale ambao wamefanya vibaya kwamba wasiendelee kufanya vibaya. Kwa hiyo ni sehemu ya hamasa ambayo inaweza kutusaidia kwenye elimu kwamba wale ambao waliofanya vibaya kwa kinyago kile sasa wataenda kujipanga upya, na ni ushindani pia kwa wengine kutotaka kupokea kinyago kutoka kwenye halmashauri iliyofanya.